Kuna watu wawili walikuwa wanakimbia na huku nje hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana, mvua ilikuwa inanyesha. Ndipo walipoweza kukimbia na kuingia katika mjengo fulani ili kuweza kujistiri mule. Ndipo alipoanza kuzibaziba kwenye madirisha ili baridi isiweze kuingia mule ndani, ili iweze kujistiri hapo mpaka kesho. Lakini ndipo kwa bahati mbaya mlango uweze kuchukuliwa na upepo, maana nje ilikuwa inaonyesha bonge la mvua. Ndipo jamaa alipoweza kuamua kutoka nje ili kwenda kuangalia nini kinachoendelea, lakini alipotoka kuweza kurudi, ndipo binti alipozidi kupata hofu na kuanza kumuita huyo jamaa. Ndipo binti alishangaa baada ya kuona bonge la mamba ambaye aliweza kuingia mule katika ile nyumba, maana ile mvua imesababisha mpaka mamba kuweza kuzagaa mjini. Ndipo binti alipoanza kuhangaika kutafuta njia ili kuokoa maisha yake, lakini aliweza kuona rungu na kuweza kumpiga yule mamba, lakini mamba kuweza kufa. Ndipo kwa bahati mbaya aliweza kumchoma katika jicho. Ndipo mamba yule alipata hasira na kuweza kumng'ata yule binti kwenye mguu na kuweza kumla. Lakini kulikuwa na gari la polisi ambalo lilikuwa linabeba magaidi ambao walikuwa wamefanya mauaji. Kulikuwa na jamaa aitwa Big Jim, yeye alikuwa ni mtumia madawa ya kulevya na pia ni msambazaji wa madawa ya kulevya. Na mwingine akawa anaitwa Jokes, yeye alikuwa ni mwizi wa kutumia silaha. Kuna mwingine akawa anaitwa Floyd, yeye alikuwa ni muuaji na alikuwa ameweza kufungwa miaka kibao. Mwingine alikuwa ni Angelo, amefungwa kifungo cha maisha. Lakini ipo nakutana na mkuu wa kikosi anaitwa Russo Code. Yeye ni muuaji, aliweza kumuua polisi kila. Ndipo alikamatwa na kuweza kupelekwa katika magereza. Lakini pia kulikuwa na kikosi ambacho kiliweza kujiandaa ili kwenda kumkomboa mtu wao, maana walijua anasafirishwa na gari la polisi. Lakini kila kituo ambacho kilikuwa kimekusudiwa ili watu wakaweze kuwekwa pale wale magaidi, kulikuwa na mdada ambaye alikuwa anaongoza katika kituo kile. Maana huko nje hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, maana Katarina ilikuwa ni kubwa sana. Ndipo magaidi walipoamua waweze kupelekwa katika hicho kituo. Ndipo mvua ilipozidi waliamua kuwashusha wale magaidi ili waweze kuweka katika kile kituo ambacho walikuwa wamepangwa waweke. Ndipo magaidi wale waliweza kushuka katika ile basi na kuanza kuingia selo. Lakini ndipo kambi ya polisi iliweza kuvamiwa na magaidi ili iweze kuokoa watu wao na kuondoka nao. Ndipo polisi walipoanzisha mashambulizi ili kujitetea. Lakini katika yale mashambulizi majamaa aliweza kupiga risasi ya kolomeo na alikuwa amebaki kule nje. Ndipo alipotokea bonge la mamba na kuweza kumla. Yale mafuriko, ile mvua kubwa ilisababisha mamba baadhi kutoka katika maeneo na kuanza kuzagaa mtaani. Ndipo jamaa aliweza kuliwa na yule mamba. Lakini ndipo yule mkuu wa kitengo na yule majambazi aliweza kuvamia, aliweza kushuka nao kule chini kwenda kutengeneza switch na taa ziendelee kuwaka. Lakini kwa bahati mbaya ndipo alipotokea yule mamba, bonge la mamba. Walimpiga risasi sana, lakini kwa bahati mbaya mwenzake ndipo alipoweza kukamatwa. Na yeye ndipo alipoweza kuamua kukimbia ili kutetea maisha yake na kuamua kufunga mlango. Lakini kwa bahati mbaya ndipo alipofunguliwa na magaidi. Akaweza kupambana na yule polisi wa kike, lakini aliweza kuwadhibiti. Ndipo alipoweza kuamua watoe tofauti zao na kuweza kukimbia ili mambo yasiweze kuwala. Ndipo polisi na magaidi walipoweza kushirikiana na kuweka mpango na kuamua kutoka kwa upanda juu ya dari ili waweze kusalimisha maisha yao, maana hamna atakayebaki, maana mamba anakula watu. Ndipo alipoweza kupanda, lakini kwa bahati mbaya alibaki mmoja na mamba tayari alikuwa ashafika. Aliweza kuomba msaada mwenzake amshike mkono, aliweza kumshika na kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya ndipo jamaa alipoweza kumwachia ili mwenzake afe. Aliweza kuanguka tena katika yale maji na mamba alikuwa tayari ashafika. Ndipo alipoweza kumfanya chakula na kumla yule jamaa, na ikawa ndipo mwisho wa maisha yake. Ndipo alipoweza kutembea juu ya dari kule ili kuweza kuokoa maisha yao, na bahati nzuri aliweza kutokea sehemu ambapo hamna maji, na wakazidi kuweka mipango jinsi ya kuweza kutoroka hapo na kuokoa maisha yao. Lakini kwa bahati mbaya kulikuwa kuna shimo ambalo maji yalianza kuingia pale, ndipo maji yalipoweza kusababisha mamba kupita katika ile shimo. Lakini kwa bahati mbaya aliweza kumla mtu mmoja. Ndipo wengine walipoanza kumpiga risasi, lakini kwa bahati mbaya risasi zilikuwa zinadunda kwa mamba yule, na mamba alikuwa ni mkubwa, ganda lake lilikuwa ni gumu sana. Ndipo kila mtu alipokuwa attention ili kuweza kuokoa maisha yao, lakini yule jamaa aliweza kuliwa na yule mamba. Lakini kulikuwa na gaidi ambaye alikuwa na hasira na polisi, ndipo alipoweza kupigana mpaka mmoja wao kufa. Lakini mamba yule hakuweza kufa, ndipo alipoweza kujitokeza na alitaka kuwala wale wengine. Ndipo jamaa mmoja alipojitolea kucheza na yule mamba ili aweze kutulia, lakini kwa bahati mbaya naye ndipo alipoweza kuliwa. Lakini mamba yule alikuwa anataka afuate yule bibi ya polisi, ndipo alipojitokea mtu na kuweza kumpiga risasi. Lakini mwanadada yule alipoweza kuambia nipeni risasi na nyinyi mweze kukimbia, mimi nitapambana naye. Bibi ndiye alipokuwa makini ili kuweza kupambana na yule mamba na kuweza kumdhibiti. Lakini pia kwa wale majamaa walizidi kwenda ili kuokoa maisha yao. Ndipo alipofika sehemu Bwana Rasi aliweza kusema hawezi kumwacha yule binti akafa mwenyewe kule. Ndipo alipotaka kurudi, ndipo alipoanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini upande wa pili ndipo yule mamba alipokuwa anapita nje na binti akawa amejificha katika chumba fulani. Ambacho chumba kile kilikuwa nje kuna gesi ambazo bibi aliweza kupiga mahesabu, akaweza kupiga ile gesi itaweza kulipuka yule mamba ataweza kufa. Lakini upande wa pili walizidi kupigana sana na Bwana Rasi ndipo alipoweza kuzidiwa. Lakini bibi katika kile chumba ambacho alikuwa amejificha aliweza kuona mamba amekuwa wawili na wanapita pale. Na Bwana Rasi aliweza kudumbukizwa katika maji, jamaa alikuwa ashapania kumuua na alishindwa kutoka katika hayo maji. Ndipo bibi alipoamua kuweza kupiga ile mitungi ya gesi na ukatokea bonge la mlipuko ambalo wale mamba waliweza kufa. Lakini mlipuko huo ulikuwa ni mkubwa sana. Baadhi ya mijengo iliweza kuanguka na yule jamaa aliweza kulipuka.
Ndipo Bwana Lasa alipotoka katika maji aliweza kumkuta yule jamaa amelipuka na ule mlipuko wa bomu, na yeye ndipo alipoweza kuamua kuondoka na kumfuata yule mdada. Ndipo nyumba nyingi, maji yalikuwa mengi yamezingira kila sehemu, watu walishindwa kupita kwa sababu ya mafuriko yale ya maji, na nyumba nyingi zilikuwa zimeshindikana kupita. Lakini pia ndio ilipokuwa mwisho wa yale mamba baada ya ule mlipuko mkubwa kutokea. Ndipo yule msichana polisi aliweza kukutana na Bwana Ross na kupiga story na kuamua kuachana, kila mtu na maisha yake. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata review kali za movie. Ciao.